Neno hili likapendeza machoni pa mitume, wakamchagua mtu aliyejaa imani. Yaani naposema kujaa ni kitu ambacho kimewekwa sehemu kikafika mpaka usawa wake. Kama ni ndoo ya maji, yale maji yakafika mpaka pale juu ambako fundi aliishia kutengeneza. Stefano kama amejaa imani. Tunaona imani iliyojaa, maanake amejaa imani. Biblia inasema kwamba neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano mtu aliyejaa imani. Aliyejaa. Kwa kumbe kuna imani ambayo haijajaa. Laiti Stefano alikuwa na imani dhaifu ya haba, angemkana Yesu. Kupigwa mawe mpendwa, kupigwa mawe wakati anabariki, anapigwa mawe wakati anasema Mungu asamehe. Ni nani leo mniambie, mchungaji gani leo atabariki leo watu wanamuuzi? Watumishi wa Mungu tunabadilika sana. Si kama tulivyoanza kuamini, si kama tulivyopokea Ukristo mara ya kwanza, si kama tulivyompokea Yesu, sio kama jinsi tulivyoanza kuamini imani ya mwanzo. Hapana. Leo imani imebadilika sana. Yaani watu leo kidogo tu wanalaani, watu kidogo tu wanatukana, tunafitinisha kanisa, tunaharibu kanisa, kanisa. Uvumi kidogo tu, mchungaji imani imepotea, anaanza kubabaika na mpendo wangu, kama mtumishi wa Mungu umeitwa kwenye hicho kituo, kwa nini usingizie kwamba anataka kuniondoa kwenye kituo, anataka kunipindua? Unajua mimi nashangaa. Utasemaje anataka kupindua wakati Bwana amekuita pale au ulijipeleka? Kama umeitwa na Bwana, kama utakuwa mchungaji wa hapa, hutopinduliwa mpendwa. Hicho ni kipimo cha imani yako, imejaa au dhaifu. Kama dhaifu, utatafuta vita yule mtu kumpiga kwa maneno ya kibinadamu. Lakini kama ni imani, hutosema. Hutosema kama ni imani. Kama umejaa imani na thabiti, imani imejaa afu thabiti, hutosema. Hutosema wala hutomtangaza kama tunataka kunipindua, wala kumtungia uzushi, oh ni mzinzi, ili watu wamchukie, unamtungia unachokuwa na maana, unatafuta sababu vingine, unampaka tope. Hapana, mpendo wangu, mtumishi wa Mungu aliye thabiti na imani imejaa, anafurahia kuona watendakazi nyuma yake wanachipuka. Musa, waga nafurahi sana kwa Musa mimi. Musa kipindi fulani amekaa akatoa habari kwamba kule kambini watu wananena, wanatoa unabii, wanatoa unatabiri kule. Yoshua akamzuia akasema, Musa, wazuia watu kutabiri. Maana Yoshua anataka abaki tu yeye Yoshua na Haruni na Musa, akizidi Miriam, watatu wanne peke yao. Sasa Musa akasema hapana, natamani watu wote wafanyeje? Wanene ili kazi ya rahisi. Lakini leo kanisani atokee mtu ana huduma tu ya unabii, anazimishwa tena, anatungiwa somo, anapigwa madhabahuni pale, aone manabii wa uongo, mimi ndo mtu aliyejaa imani hatishiki na huduma zinazoimuka kanisani. Hawezi kubabaika wala hata mtu, hata mshirika wako akafufua maiti, akiweta akatembea kipofu akaona, kiziwi akasikia, mabubu akazungumza. Lakini wewe ni mchungaji, kama umeitwa na Bwana pale, huwezi kumchafua yule mtu, badala yake utamsaidia. Kwa ajili gani? Umejaa imani. Umejaa imani. Kama umejaa imani, hutaweza kutunga uongo. Hutaweza kumchafua mtu huduma yake ife. Huwezi. Kwanza unakuwa na uchungu kwa nini atapotea. Tunamwona Stefano hapa. Matokeo ya Stefano tunakuja kuona kule ile sura ya 8. Kwamba Baba Mungu asamehe wajua tendalo hawa. Anasamehe watu waliokuwa wakimpiga mawe. Leo ni nani leo atasamehe leo? Ni nani leo wakisema asamehe? Yaani wanakutoka kanisa lako ile ndio wanakupindua hapa, wanasema Mungu asamehe watu hao. Kama sio kana mahakamani na polisi. Ukiona mtu Mkristo yote ameenda mahakamani, imani imetindika, imekuwa dhaifu. Maana sisi tumeambiwa kwamba mambo yetu yaishie huko kanisani. Ukiona Mkristo wanashtakiana wao kwa wao, wakienda polisi, ni Wakristo, kanisa moja, imani moja, ujue imani ni dhaifu, haina thabiti. Ukiona ni Mkristo au ni mchungaji au askofu au mwinjilisti, wakashtakiana mpaka barazani pa wasio haki, yaani wakaona sasa watu wa Mungu hawana hekima. Paulo anasema kwamba hivi kweli nyinyi mmekosa hekima nyie, mpaka mpelekane mambo haya yaende kwa watu wa mataifa sio mjua Kristo. Sasa ukiona mambo haya yameenda mpaka nje, Yanatoka kanisani umeenda nje, ujue tayari watu wana imani thabiti, ni imani dhaifu. Imetindika, imani imetindika. Kwa hiyo tunamwona Stefano na wenzake wa kule mbele. Stefano kweli akatoa ushuhuda mzuri, sema wakamchagua mtu aliyejaa imani. Stefano anapigwa mawe, hakulani; anatukanwa, hakulani, mpaka anakufa. Anasema nimeziona mbingu zimefunguka. Imani iliyojaa, amejaa imani. Mtu aliyejaa imani hababaiki na mazingira, hababaiki na nyakati. Hata kama mke amemkimbia, hata kama mke mume ameondoka, anajua kwamba Bwana atanitegemeza. Lakini leo watu hawana imani, hatufundishwi imani, hatufundishi imani thabiti. Kwa ndio maana tunaona kanisani wamejaa wazinzi, wamejaa vibaka. Kwa sababu gani? Hawana imani thabiti. Unaletewa hela, unatakiwa usaini, unasainia kidole gumba, mpendwa. Hiyo ni hukumu. Ni hukumu, mwana wa Mungu. Ni hukumu. Jaa imani. Imani imani thabiti. Huwezi kufanya jambo la kumchukiza mtu wala kumza mtu. Twende imani inayofuata, tuangalie imani ya sita, imani kubwa. Imani kubwa. Imani hii Yesu aliiona katika kitabu cha Mathayo, tunaiona katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 na ule mstari wa 10. Inasema hivi, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wote waliomfuata, amina ambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Imani kubwa. Imani kubwa. Imani hii kubwa tunaiona mara nyingi sana ameongelea kwa watu wa mataifa. Huyu alikuwa ni akida, alikuwa ni Mrumi, hakuwa Mwisraeli. Maana wakati wa Israeli ilikuwa inatawaliwa, ilikuwa chini ya utawala wa Warumi, wa Yunani. Alikuwa huyu jamaa alikuwa ni Myunani. Akaja kwa Yesu. Yesu anakiri, Bwana Yesu anakiri kwamba hii ni imani kubwa katika Israeli. Sijaiona kwa yote, maana yake imani kubwa. Tafuta imani kubwa, mtumishi wa Mungu. Tumpinge shetani kwa imani. Biblia inasema kama mpingeni, mkaribieni Mungu, mpingeni shetani. Tunapomkaribia Mungu tutakuwa na imani kubwa, alafu baadaye tunampinga shetani. Ndio maana nashangaa leo, toka toka, pepo hazilipuki kanisani, pepo hazilipuki. Tumekuwa na ibada za kawaida sana kama za zamani, kama dini tulizokuwa nazo zamani. Ibada za kawaida sana. Yaani tunaabudu kanisani mle kama tumeenda tu kutimiza wajibu tu. Kwa sababu gani? Hatuna imani kubwa. Anayekuongoza mwenyewe imani kubwa hana, anaye imani kubwa hana, wewe mwenyewe imani kubwa hauna. Ila tatizo rombe yako ni kubwa, ile imani yako ni dhaifu. Ndio ni imani lakini dhaifu. Tatizo lako ni kubwa lakini una imani legelege. Kwa hiyo hii ni imani kubwa. Tunaiona kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 10 na Mathayo 15:26. Imani ya saba, uzoefu wa maneno ya imani. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 6. Uzoefu wa maneno ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uzoefu wa maneno ya imani. Yaani una uzoefu. Nikupe mfano unielewe vizuri. Hemu wazia huwa unaendesha baskeli umbali wa dakika 30, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi. Hiyo masika, hiyo kiangazi, hiyo wakati wa joto, wakati wa yaani una muda mrefu na baskeli kila mara kila mara kila mara kila mara kila mara. Alafu akatokea mtu mwingine akaendesha baskeli. Huyu ataendesha baskeli kwa dakika 30 zile atalalamika sana. Atakwambia mbali, nimechoka. Lakini wewe ambaye kila mara unaendesha baskeli au gari, au nitoe mfano mzuri nielewe kwamba unaendesha gari umbali wa masaa 8 kila mara, unatoka hapa mkoa hadi mkoa fulani, mkoa hadi mkoa fulani, mkoa hadi mkoa mwingine, unatoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, toka Sumbawanga mpaka Mwanza. Una uzoefu wa muda mrefu namna hiyo. Kwa hiyo unafahamu njia zote zilivyo, kwamba hii kona hapa kwa daraja baya, hii kona majira haya kuna wanyama hawa, hapa kuna hivi, hapa kuna soko, hapa kuna shule. Sasa inasema kwamba uwe uzoefu katika imani. Nasema hivi kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri.
Tenda mambo kwa imani. Jizoeze kuwa unatenda mambo kwa imani. Hakikisha tunatokea. Jizoeze kutenda mambo kwa imani. Kufeli katika imani sio kosa. Jizoeze kabla shetani hajaja kupima, jipime mwenyewe. Biblia inasema kwamba jihakikishe mwenyewe katika imani, kwamba umekubaliwa katika imani. Yaani jipime mwenyewe, jipime mwenyewe, jipe mwenyewe mtihani mwenyewe. Anzisha jambo la imani. Ukifeli rudia tena. Utabaini kwamba kwa nini nimeshindwa? Kwa nini nimeshindwa jambo fulani? Kwa nini nimefeli kufikia hali hii? Kwa nini wenzangu wanaweza kuhubiri? Kwa nini wenzangu wanaweka mikono juu ya ugonjwa wa pepo anatoka? Ukiona pepo atoki usivunjike moyo. Muulize Bwana. Jipeleleze mwenyewe. Shida iko wapi? Imani sina, maisha machafu au nini tatizo? Imeandikwa katika mikono juu ya ugonjwa na utapata afya. Sasa nimeweka mkono juu ya mgonjwa, mgonjwa hajafunguliwa. Shida ni nini? Shida iko wapi? Mungu hana shida. Neno halina shida, ndivyo nimesema. Neno liko pale pale. Neno linasimama milele yote. Halibadiliki, halibadiliki. Liko pale pale. Shida ni nini sasa? Unabaini kama mimi ndo na shida. Lakini sasa jizoeze kuwa na maneno ya imani. Uwe mtumishi mwema, una uzoefu wa maneno ya imani. Yaani unataka andiko zuri sana. Sasa kama wakumbushe ndugu mambo hayo, na utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu maneno ya imani. Unaweza kujenga wenzako ukiwa na maneno ya imani. Jamani, inakuja mvua, niambia hapana. Hii mvua itapita pembeni hivi. Utaiombea itapita pembeni. Kwa nini? Siku moja tulikuwa kwenye maombi mlimani, ikatokea mvua. Nikasema mimi leo nipime imani yangu. Nikaenda katikati huko kwa kumezeka vibanda kwa ajili ya jua, watu wanapumzika mle. Ilipopiga mvua, ilipoanza kutondeka matone ya mvua, nikaenda katikati ya uwanja, nikanyosha mkono wangu hivi, ile tone kutoka hapa ta, tone la maji ya mvua ta, nikakunya, nikasema Mungu isinyeshe mvua. Nikasema sasa ni leo nipime imani yangu. Ikiwa mvua itanyesha na shida mimi. Kama mvua inyeshi niko sawa kwa Bwana. Mvua ikunyesha. Eneo lile nikamwambia Mungu naomba ikomee mita 300. Hatuko hapa ya maombi, tukipigwa mvua tutateseka sana. Hapa nilipo mduara mita 300. Mita 300. Nakwambia hivi mpendwa, ukigundua uwezo wa Bwana Yesu na mamlaka ambayo ametupa, unakuwa na ujasiri mkubwa sana kufanya kazi ya Mungu popote utapita. Ukigundua uwezo wa Yesu, ukibaini mwenyewe, sio tu ushuhudia na watu. Mpendwa, nawe tengeneza mwenyewe historia, weka ushuhuda wako mwenyewe, sio kama unakuwa unashuhudia watu wengine, nashuhudia kina Paulo. Weka zako mwenyewe, yani weka mwenyewe historia yako mwenyewe. Nilipoona ile mvua ikunyesha, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu. Kama kumbe hakika yake na mimi na Mungu. Nikakiri hivyo, na mimi na Mungu. Nikajizoesha tena. Nikajizoesha tena. Nikajua kama aha, nikawa na uzoefu wa maneno ya